Mwaka 2015 mwezi Machi tulianza sasa upanuzi wa kanisa letu la Yerusalemu. Kama ambavyo mtaliona hilo jengo, tumeanza hatua kwa hatua. Ramani yetu na mpango wetu ni kwamba kanisa tunalojenga sasa itakuwa ni la ghorofa upande mmoja, itakuwa na balkoni na litakuwa na uwezo wa kuchukua watu waliokaa kwa mara moja watu 3,000. Sasa hivi tumeanza na hiyo sehemu ambayo itaonekana kwenye picha bila shaka, lakini tunaendelea na huo ujenzi hatua kwa hatua kwa nguvu zetu wenyewe. Wakipatikana wadau wengine wanatuunga mkono, lakini malengo yetu ni kwamba kanisa tulimalize na litakuwa na uwezo wa kuchukua watu 3,000 kwa mara moja wakiwa wameketi. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo ambayo tunayo sasa hivi. Na ya gharama ya jengo hili wakati tunaanza, ingawa nadhani itazidi ni milioni 450, lakini kwa sababu tumeanza na vitu vinaendelea kuongezeka bei, inaweza ikafika hata milioni 500, lakini Mungu ndiye mwenye dhahabu na fedha.
Itagharimu kiasi gani pengine?
Tunaamini ya kwamba kazi hiyo itaendelea. Hapo ndipo tulipo, na mimi namshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Ushirikiano wa kanisa letu na wachungaji tunaofanya kazi nao ni mzuri, na hata na wainjilisti na idara zote za kanisa tunaendelea vizuri. Namshukuru sana Mungu kwa hatua hiyo ambayo ametufikisha. Na sasa tunamshukuru Mungu kwamba tuko kwenye sikukuu ya Pentekoste, mikutano inaendelea vizuri. Tumekusanyika kama local church, kama kanisa la mahali pamoja na parishi na matawi yetu. Wengine wameweza kufika, wengine hawajaweza kufika kwa sababu kanisa ni kubwa, lakini tunamshukuru Mungu. Tunashukuru Mungu mchungaji na Askofu Sixbert Kuzenza wa FPCT Shalom Temple Kahama yuko pamoja na sisi, na tunaendelea kuona baraka za Mungu. Watu wanafunguliwa, watu wengine wanamrudia Mungu, na tunaona ujazo wa Roho Mtakatifu ambao Mungu anaendelea kuushusha kwa watu mbalimbali. Tunamshukuru Mungu sana kwa hatua hiyo ambayo tunayo mpaka sasa. Tumetengeneza utaratibu huo ambao tunaona ya kwamba ni mzuri, kwa sababu mchungaji kwa mfano, nitoe mfano. Leo hii tunabariki mchungaji kiongozi msaidizi wangu, na huyu atakuwa ni kiongozi atanisaidia kwa local church yote. Tunaona ni vema wakati wa mabarikizi haya parishi zetu zote ziwepo ili waone mabarikizi ya viongozi ambao wanawekwa, akiwemo yeye. Lakini vile vile leo tunabariki wazee wa kanisa watatu, tunabariki wainjilisti 16 leo, na tunabariki mashemasi 64 ambao wanatoka katika matawi na parishi zetu mbalimbali. Kwa hiyo utaratibu huu tunaupenda kwa sababu unalifanya kanisa kwenda pamoja. Nayebarikiwa anaitwa Mchungaji Zakaria Mandalu. Anaitwa Mchungaji Zakaria Mandalu, ndiye ambaye leo tutambariki kuwa mchungaji kiongozi msaidizi wa Mchungaji Elias Shija ambaye ninaongea hapa.
We love you, Lord Jesus. Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Haufananishwi na kitu kingine.